Leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021, majira ya saa 12 jioni, tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Ikiwa zimepita saa kadhaa baada ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, baadhi ya viongozi kutoka pande mbalimbali za dunia wametuma salamu zao za rambirambi kupitia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kuonyesha kuguswa kwao na msiba huu mkubwa ulioipata Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ikumbuke kuwa kifo cha Rais Magufuli kimetokana na kusumbuliwa na maradhi ya moyo kama alivyoeleza makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. DailyNews Digital tunakuletea baadhi ya jumbe zilizoandikwa na viongozi wakubwa walioguswa na msiba huu mkubwa. Kwa kuanza kutoka nchini Uingereza, Waziri Mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Twitter akionyesha kuguswa na kifo cha Rais Magufuli. Ameandika, "Nimepata taarifa za kifo cha Rais wa Tanzania Magufuli. Natoa pole kwa wafiwa wote na raia wote wa Tanzania, poleni," ameandika Johnson ambaye ndiyo kiongozi wa juu zaidi wa kisiasa kwenye nchi ya Uingereza. Mbali na Boris Johnson, rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Akinwumi Adesina ametuma salamu zake za pole kwa wananchi wa Tanzania kwa kuandika, "Nina huzuni kubwa kwa kuondokewa na rafiki yangu mpendwa na kaka yangu Rais wa Tanzania John Magufuli. Alikuwa kiongozi aliyejitoa na kufanya kazi bila kuchoka kuhakikisha Tanzania inaendelea. Nitakukumbuka sana, hasa kwa moyo wako wa kujitoa kwa maendeleo ya Afrika. Pumzika kwa amani, ameandika rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Naye rais wa Jamhuri ya Somalia Mohamed Farmajo ametuma salamu zake za rambirambi kwa Watanzania kwa kuandika ujumbe ufuatao: "Kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali ya taifa la Somalia, ningependa kuwasilisha rambirambi zetu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza kiongozi Rais John Magufuli. Tunalitakia taifa zima na serikali subira na utulivu katika kipindi hiki cha maombi na maombolezo." Naye makamu wa kwanza wa waziri mkuu wa nchi ya Kosovo Behgjet Pacolli ametumia muda wake na kuandika yafuatayo: "Ninayo huzuni kubwa kusikia taarifa za kifo cha rais wa Tanzania John Magufuli. Natoa salamu zangu za pole kwa familia yake na watu wote wa Tanzania. Alikuwa rafiki wa Kosovo. Tumepoteza rafiki wa kweli." Mwingine aliyetuma salamu za rambirambi kwa Watanzania ni waziri wa mambo ya nje wa Venezuela Jorge Arreaza ambaye ameandika kuwa Venezuela imeguswa na kifo cha rais wa Tanzania John Magufuli. Pamoja tunatoa pole kwa familia, serikali na wananchi wa Tanzania kwa kuondokewa na kaka yetu. Pumzika kwa amani, ameandika. Mshirika mkubwa kwenye shughuli za maendeleo nchini, ubalozi wa China, umetuma rambirambi zake kwa kueleza namna Rais John Magufuli alivyojitahidi kuhakikisha anakuza ushirikiano baina ya Tanzania na China. Rais Magufuli alikuwa mbeba maono ambaye alijitoa maisha yake kwa kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Hatutosahau mchango wake wa kukuza ushirikiano baina ya Tanzania na China. Hizo ndizo salamu kutoka mataifa mbalimbali ambazo tumekuletea. Endelea kuwa karibu na DailyNews Digital kwa taarifa mbalimbali za ndani na nje zinazohusiana na msiba huu mkubwa uliopata nchi yetu ya Tanzania.